Jamani, yeye mwenyewe amedesign kwamba jamani, mimi naona nimeshindwa kutokana na performance ambayo nimeonyesha, kwa hiyo mimi nachoomba niondoke, ni mchezaji huru, ndicho ambacho tumekisema.
Yeah. Sawa, ameresign, lakini kipindi mnamsajili hamkumfanyia majaribio kabla?
Sasa ndio maana mambo ya mpira nao wanatakiwa wanaume wanauliza, kwa sababu hivyo vitu mchezaji anaweza akaperform kwenye timu anayotoka akaenda kwenye timu nyingine performance ikakataa, au akatoka nchi moja kwenda nchi nyingine akaenda kule mpira ukamkataa. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida tu kwenye mpira.
Labda
Unaona leo kina Ngoma hawachezi Yanga.
Sawa, tunakubali kwamba Arthur mpira umemkataa akiwa Azam. Labda baada ya Arthur mnaziba pengo lake kwa mchezaji yupi labda wa
Sasa hayo uliouliza ndio tusubiri. Mpaka sasa hivi huwezi kuziba pengo la Arthur, bado mechi mbili ligi iishe, huwezi. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya baadaye ya usajili wakati ligi itakapokwisha, sio sasa hivi tena. Isipokuwa hayo unazungumza yatafanyika baada ya ligi kuisha na pre-season kuanza. Maana pre-season maana ni mnaleta wachezaji wapya mnawajaribu. Sasa namna nao watakuja tutajua hapo baadaye.